Kulikoni sasa?
Yaani muda wote nakuta ulikuwa usikia. Hapo nikwambie.
Hivi tabia imeanza lini kuvutana nguo? Imeanza lini?
Usiweze nitakachokwambia.
Okay. Zungumza.
Sabeni. Kuna kitu nataka nikwambie.
Okay. Zungumza.
Sabe.
Maana uishua hivi sana. Kila kitu zungumza tu. Okay.
Ben. Na mimba yako.
Ati mimba? Hey. Hey. Mimba tena. Kwani mjamzito hapo ulipo?
Ndio, mimi na mimba.
Kwa upande wako wewe umelipokea vipi?
Mimi kwa upande wangu nimepokea vizuri.
Eh, vizuri. Na mimi je?
Utajua mwenyewe.
Nimekuja kuamini maneno yaliyoandikwa na Biblia. Na nimethibitisha kwamba Yusufu alienda kweli gerezani kwa sababu ya mwanamke. Na nimethibitisha kwamba Yusufu alienda kweli gerezani kwa sababu ya mwanamke. Na mimi dalili zangu zinaonekana tenda gerezani kwa sababu yako.
Kivipi yani?
Yaani usema kwenda za dalili za kifo. Na kama dalili za kifo, naenda kuanzia Segerea. Alikuwa Babu Seya kule. Sawa. Lakini yote sawa. Huenda imepangwa na Mwenyezi Mungu. Na wewe sio kosa lako. Huenda ni kosa langu au ni kosa la Mwenyezi Mungu.
I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things.
Vijana ndo hawa nimeshawapata.
Ndo hawa.
Eh.
Sasa vijana, mimi nilihitaji wafanyakazi kweli wa vibarua. Kazi yenyewe ambayo nimewaitia ndo hii hapa. Mnaliona hili shamba?
Ndio.
Hili shamba bwana, mimi nataka kuongezea migomba. Si unajua kuna nafasi kama unavyoona hivi, kuna nafasi kubwa kubwa. Kwa hiyo unachokihitaji, sawa? Nahitaji tuongezee migomba, alafu usafi. Si unaona nimepanda mpaka mikahawa hii. Kwa hiyo na usafi kidogo. Kwa nataka mliangalie vizuri, kisha mniambie ni bei gani kuongezea ongezea migomba sehemu ambayo kuna nafasi, na kitu kingine kuangalia. Si unaona tena? Si unaona kama walivyopiga huu mtaro huu?
Sawa.
Maji yakija hayako katika hali nzuri. Kwa nataka kama kuna uwezekano mtaro kama huu uwekwe na kule chini. Kwa nataka paangalie pote, pange bei ya pamoja.
Sawa.
Tuone ndo shilingi ngapi.
Sawa bosi, ngoja tujadiliane.
Ah, sawa. Mjadilianeni, mimi nazunguka zunguka huko afu kisha mkishapata bei tumalizane.
Sawa. Jamaa wangu hapo wanatoa kama shilingi ngapi?
Unavyoona kazi aliyoelekeza unaiona, natoa kama shilingi ngapi hapo?
Hapa lazima tupe 200,000 yetu.
200,000.
Unaonaje?
Shafikiana na vijana?
Bwana shemeji.
Tumeshakubaliana.
Sawa.
Kwa hiyo hela tumekubaliana nayo 150,000.
150,000. Mbona mmetaka hela nyingi hivyo?
Hapo na shemeji ndio hiyo hiyo.
Kazi yenyewe ni ngumu.
Sawa, hamna shida. Hamna shida, labda fuateni maelekezo, jitahidi mpige kazi kama inavyohitajika. Si unajua huu ni mwanzo.
Ndio.
Bado kuna kazi nyingi zinaendelea hapo.
Sawa.
Kwa hamna shida.
Ndio. Sasa bosi, tuachie angalau ya balance ya matumizi, kazi hapo inaendelea tu.
Kuhusu hilo msijali.
Ndio.
Yupo hapa bwana shemeji.
Ndio.
Kwa chochote kile ambacho mtakihitaji atawapatia.
Ndio.
Yeye ndo ananiwakilisha mimi kwa upande wa huko.
Basi imeisha hiyo.
Msijali kuhusu hilo.
Sawa.
Bwana shemeji, vijana hao nawarudisha kwako.
Naam.
Chochote kitakachohitajika utanipigia simu, kila kitu tutakiweka.
Sawa.
Naweza tumeelewana. Asante kwa muda wenu jamani.
Asante na wewe.
Haya.
Kwa hiyo mlikuwa na shida kama shilingi ngapi vile?
Tulikuwa tuna shida kama ya shilingi 50,000.
50,000 mzaanza kazi mnataka 50,000?
Yaani sisi tuko vizuri tu kwenye
Tuko
Haina shida, haina shida, nitawapatia.
kazi hii.
tunaaminiana kwenye kazi lakini
Saa ngapi hapo mnataka hela yenu?
kama jioni sawa.
Tuje jioni kwako.
Haina shida, ngoja mimi niende.
Mama lakini
Wewe vipi? Sorry. Za kutokako?
kuna shida.
Ah, hata shida hamna. Vipi hali?
Sawa.
Kwema kutoka.
Beni, ule mpango wetu mimi nimefanikisha na mambo yako sawa kiupande wangu. Na Ben,
Ulikuwa unasemaje?
rafiki yangu uko mbali.
Hamna tu. Vipi hali lakini? Sasa sawa. Je, nikwambie kitu. Kuna vitu ambavyo havijakaa sawa akilini mwangu. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, unapata msongo wa mawazo. Hali yangu sio nzuri. Kiujumla, hadi pale nazungumza hivi, ushauri ulionipa nitembee na mama mwenye nyumba ndio nifanya niwe katika hali hii. Daima mama mwenye nyumba ana mimba na ujauzito.
Hiyo babu kubwa, kwa sababu umepata mtoto na ile nyumba ya kifogo. Kwani kuna shida gani hapo?
Wewe unafurahi ninavyokaa hivi na kuwaza mawazo chungu nzima unafurahi. Okay, mtoto kama maisha kifogo. Na hivyo kusema kwamba mimi nilikuwa mpangaji kwao. Ni taswira ipi? Ni picha gani inaonekana mbele ya mtoto? Ah, rafiki yangu yaani kusema kweli unaniboa sana.
Kaka, tumekutana. Unatoka wapi?
Natoka kule shambani, nilikuwa nimeenda kuwaelekeza wale vibarua ambao wamenitafutia shemeji.
Ah, kumbe kazi imekuwa rahisi na dada uliyekuwa umeniambia nikutafutie huyo hapa.
Kumbe ndo huyu.
Eh.
Ah, naomba nafasi basi nizungumze naye.
Mimi ngoja niwe nyumbani napika.
Haya. Sasa ya kwangu mimi ni machache tu kwako. Ah, nadhani mdogo wangu ashakwambia kila kitu. Nahitaji binti wa kuishi naye mjini kule wa kazi. Kwa hiyo kama utakuwa tayari, basi nitaka safari iwe kuanzia kesho, yani kama utakuwa tayari.
Sawa, nimekuelewa. Kwa ngoja nikawage wazazi na niwaambie.
Sawa, ni swala la muhimu kumwaga mzazi. Weka ongee nao sasa. Alafu kisha mimi utamjulisha mdogo wangu naye atanijulisha mimi nakusubiri.
Haya, sawa. Haya, baadaye.
Na ile tajiri vipi akija kujua naongea vipi? Akija kujua nitafanyeje? Eh? Sitafukuzwa. Na kwa maisha mjini haya mimi nitaenda wapi? Sina ndugu, sina baba, sina wala mama huko. Nafanya nini? Eh? Wewe utanipeka kwako? Nitaishi kwako? Eh? Na vipi? Mimi ile tajiri ana pesa zake. Eh? Mimi ninavyojua ana pesa zake na sio za mchezo. Akisema je kununulia watu niue. Sitakufa mimi.
Basi sasa usiongee sana. Hem, tujadili nini kinafuata.
Kile kinachofuata. Sasa kipi kinafuata sasa? Hali yake tunaona. Eh? Sawa. Kwanza niache niondoke, sawa?
Wewe nenda tu. Mimi najua rafiki yangu nampa ushauri wa kweli, lakini kutokea kweli.
Binti, tumefika.
Eh?